Yango oyo.
PPSM, eloko nini olingi osalela ngai, ndeko na ngai?
Grand frère.
Babriques oyo eza ya nini?
Oyo eza ya kosala mwa toilette. Mabloki eza kosala mwa toilette na pembeni wana.
Eloko olingi oyebisa ngai, oyo nde ndako oyo otongeli ngai yango oyo?
Yango oyo, grand frère.
PPSM, confiance ngai napesi yo ateke petit frère, nde biloko oyo kosalela ngai yango oyo, ndeko na ngai?
Grand frère, mai nde ezokosa biso. Mai nde. Hein? Mais eza nga te, problème eza te. Mai ezaki kuna. Mais ta ndenge ezomata, emati, emati jusqu'à awa. Hein?
Mai matiti awa nde eloko ozopesa ngai baréponse moko ya inutile ozopesa ngai.
Boye. Grand frère, siko nga nasalaki.
Eh? Biloko kasi nde tofandaka kuna na Poto, tofandaka mpo na bisengo. Eh?
Grand frère.
Nazolala te, nazosala butu moi, nazwi mbongo na ngai, natindi yango osalela ngai ndako ya bien, oyo kosalela ngai mwa titi ya boye. Oyo koyebisa ngai eza ndako?
Eza ndako, grand frère.
Ndako nini oyo? Oyo eza porte oyo.
Naza na fongola, nafongola yango.
Tala PPSM, na regretter na vie na yo ndenge eloko osaleli ngai. Ozoka confiance ngai naza kopesa yo, tala biloko osali ngai. Oyo eza nini oyo?
Grand frère, mai nde esalaka problème, grand frère.
Oyo eza WC be eza ndako?
Mai nde
PPSM, oyo eza WC be eza ndako?
eza ndako, grand.
Parmi bandako eza awa na Uvira mpe koyeba eza ndako? Yebisa ngai ingénieur nini oyo atongaki ndako oyo, namona ye. Bengela ngai ingénieur wana.
Nani? Vampire! Mais azaki awa, mais Vampire! Ingénieur!
Boye mpenza
Ingénieur!
Asi hai tena kule mwana.
Ah, grand frère ndio nakuuliza.
Eh, bosi.
Ah, grand. Ingénieur, yeye ndio vampire.
Yam.
nde ingénieur oyo.
Boy.
Ingénieur oyo aza na qualité ingénieur, oyo aza maçon oyo kutu mpe aza mpe maçon te.
Ndiye atondi ndako oyo.
Ingénieur akolata bilamba boye? Oyo aza nani?
Natoka koga.
Stari nani? Papa, ta ndenge azali.
Ase nini?
Oyo aza ingénieur wapi?
Grand frère, ndio ingénieur ndiye atondi ndako oyo.
Aza ingénieur oyo, aza ingénieur, hein?
Boye.
Uvira mobimba oluki baingénieur, omoni te. Ozwi ye wapi?
Aza pene pene wana. Aza voisin ya
Mpo nde bomesana ndenge komela nde masanga, nde oyebisi ye mpe ya kotonga ndako, oza ingénieur. Yo moko mipesi akoma ingénieur. Papa, otangeli ingénieur no wapi?
Sikia ile question unaweza niuliza nayo mtama.
Mi nakuuliza, njo uishaka someaka ingénieur ako wapi?
Basi wewe ndio ulinisomea mtama. Ulitaka tujenge wenyewe avikukua kunani kukonte nyaba kunipatiaka. Uanze uchambe na masomo yangu. Unaona niko na experience ya miaka ngapi mwa hii kazi? Mtama, hata kama unakuwa kusi unakuwa na heshima hata kiloko wa.
Sio kosa yako, papa.
Haiko kosa yangu. Mimi bali faranga banipatia njoo nitumikishe. Si nyumba tu ya mzuri hii, ni juu tu iko tu mumai.
Nyumba mzuri parmi manyumba iko hapa Uvira yote, asema hii ni nyumba.
Njoo franga balinipatia ni
Balikupatia ngapi? PPSM, opesaka kombe?
Utesa sikumbuka na kuona ziandikaka kupapi.
Mi nakuuliza, ulimpatia makuta ngapi?
Sikumbuki, grand.
Aukumbuki, eh? Hii lupango uliuza ngapi?
Lupango. Ah, inabidi niangalie kwanza ile madokima.
PPSM, nakobosa no soki tobima na libumu moko, nakotia na kati na prison.
Vie. Eh?
Ah, grand frère.
Ozoka?
Grand frère. Basi
Vie.
Tala ingénieur,
Ngoya, vie, sikia gisi tunatumikaka.
niko nakusikia.
Ukinipatia sema unakupatia devis. Unapaswa nipatia njoo franga zote. Me ye peke njoo akonga nafanya maasha ya masima, mama njanja ye peke. Maki nikiwa na besoin na ya mai, il faut nende nikamate kama ni 1000 francs kushotesha tu mai. Ya mele wakati mai ilikuwa hakuna, ilikuwa kingali kule.
njoo niko namwambia.
Mai ilikuwa kingali kule. Mtama, hii mai inakomalaka. Ilikuwa kuzi, unaona kuisha ku.
Mai inakomalaka, inakuwa mutu, inakuwa mutu.
Eh. Muti nayo ni mutu sasa, si muti nayo inakomalaka.
Question gani? Sikia nikwambia, question gani unataka niambia? Mai inakomalaka, inakomalaka nini? Mai itakomalaka.
Eh, basi vya mai mnaiwa mwe peke mfamie yenu, mimi nilitumikaka gisi walikuwa wananilipa.
PPSM, okoyebisa ngai lupango osombaki yango combien? Lupango ebandi wapi mpe esukeli wapi?
Oh, nyonso eza ya biso, grand frère.
Eh, hapana, hapa ni mwaveni, hapa basi ni kwenu,
Okolakisa ngai maboko moko.
Ah, avenisi ni kule vile.
mwaveni hapa.
Hii si mwisho lupango si ni yetu.
Eh, bako wanabomola utaona. Na kuna huko naomba kwa wanachora. Sasa hivi
Tena wewe uko unasema
PPSM, Tena wewe
wote
vile tena mbele ya grand frère.
PPSM, PPSM, PPSM,
si ulinipatia hata kidogo.
Grand frère.
zela nayebisa yo. Omoni ngai naza awa, naosala mosala dire na Poto.
Soki omona bambongo wana mo ba 100 francs na ba 100 $, ba 1000 $ ezokoma awa, eza mpo nazotravaille dire. Nalalaka te.
Nilingala hii.
Nalalaka te. Soki ye soit disant na ingénieur no bolingi bosaka na esprit na ngai, bokokɔta na prison bino mibale.
Gra.
Nayebisi bino bongo, nazwa conclusion ya lupango, limite esika ebandi na esika esukeli. Opesa ngai détail ya biloko nyonso oyo osombi awa.
Boy.
Namona yango.
Sombi hao.
Boy.
Sombi hao mtama juu huyu akufunga kweli.
Na wewe nyamaza sasa, huko nasikia.
Sasa kwa nakulomba franga.
Kwanza unje pesha nisemea wako ndio.
Ndakusemea endo kwa kinywa yako mtama. Mungu hakuna mafranga nikikulomba sio petia ya tu mafranga. Akufunge tu suna iko ni soda, oni kwa sema lingala.
Basi linga kisi niko naongea maana niko soda. Mimi niko
Ka ukienda Bulaya unapitaga tu na watu lingala.
Pesa ngai détail ya biloko nyonso ero namona yango.
boy gra. Nakende kozwa madokima na pona tala biloko nyonso.
Ingénieur alikupatia makuta ngapi?
President mzee. Mbo mie alikuwa ananipatia patia nusu nusu maana hapa mpaka nianze.
Nusu nusu saa ngapi? Niambie alikupatia.
Ya kwanza mkuuza matafari. Ye peke ndio aliendaga Luvungi kuuza matafari. Ye peke gari kake na zimwa. Hii unaona mabriki kui.
Mimi naona
Mabriki kui. Sasa akaleta gari. Nikamwambia yeye, leta kwanza kumwanzo juu tuanze kibambazi, leta kwa 10,000 briki akaleta.
Ah ah, ninataka njoo majiwe ya fondation.
Si pale tushajenga fondation, nilimaliza fondation vie, fondation tu kumaliza. Tulikalaka ingine hata miezi 6. Hatuanzaga hata panisha kibambazi.
Gra alikuwa yatuma franga, ningefanya nini?
Ni bien
PPSM konti makuta ya mwisho nikutumia ilikuwa siku mwezi gani?
Ah, gra makuta tumaka ya mwisho. Oh, excuse nalo bana lingala. Makuta tunilaka ya suka. Ezaki na 2023, na fin ya 2023. Siko yo moko moni ndako ezaki na chantier kaka.
Ça va, chantier. Chantier ezotala capacité ya mbongo oyo ozosalela nde ekendaka rapide. Napesaki yo combien? Natindaki combien?
Otindaki nga 60 000.
60 000.
Boy.
Oyo eza ndako ya 60 000 $. Okoki oyebisa ngai.
Fio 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 wako zikulako. Fion fion.
Ça va. Oyo nyonso osali nasepeli.
Grand frère, excusez nga soki.
Mzee, unaona? Ngoja niseme tu wangu kweli.
Sema.
Sasa ananiambia nijenge nyumba, akaniambia nifanye budget. Ile devis sana nitengeneza, akaniambia nisizidishi 28,000. Mimi naangalia venye kuna ananiambia juu hiyo chantier. Ni chini chini 38,000.
Ok.
Sasa mimi namletea hivi devis aseme punguze hizi franga grana nazo. Nikashusha mpaka mu 30,000. Ile kama ikueneaka siwezi jua. Meakse kama ilizidi hata kwa dolari bongo. Kwanza niko na chantier kiaya ndo kwenye niko naenda. Tushamaliza mimi naweza enda.
Siamalizana na wewe. PPSM.
Grand frère.
60 000 $. Alikupatia?
Nipatia 40.
Akunipatia devis ilikuwa mu 30,000. Gisi tulikuwa tunaenda sasa tunatengeneza nyumba. Yeye peke ndio jero franga zake. Gisi zilikuwa zinakuwa. Haikuwa sasa alimpatia 30,000 njoo hizi. Nilikuwa na besoin msumari, yeye peke anaenda uza. Ndio mimi nakwambia kama inaweza kuwa ilifikaga ile 30,000. Juu kwanza tuyamaliza tana nyumba.
Mimi naona hata nyumba ripo hakuna.
Inasimama yeye tu. Depuis mwezi wa 12 2023 tulisimamisha.
Nasema hivi, PPSM, hii nyumba ya combien de chambre?
4 chambres na salon.
4 chambres. Nilikwambiaka étage bia chini.
Ulikuwa
Ase etage ni ile pale yule.
Manyumba zote nilimtuma makuta, nasema zote deux niveaux, deux niveaux.
Hakuna ya etage ni ile niko pale yule hapa putu mwa ya vini. Akunipatiaka ile affaire. Ile tu.
ah, ile akasenga.
Yakasenge kwa barabara bashe bomola.
Unasema obili obili.
Bashe bomola barabara ilipita pale.
Grand.
Ye, bala kufunga.
Unasema kwa mbaya kubwa.
Wagwatu wa mtama, wagenda.
Ulimwambia nini wewe?
Napenda kula franga za Bulaya.
Hakuna lari yako.
Ah, kuna.
Si tushazabuka moshere ni vya kusema.
Iko. Nani? Hapana, iski. Ndio makuta hiyo tunakula.
Awao nini kwa vala umoja?
Eh.
Kukosa ya kuuza viatu. Moshere ni hatari.
Eh.
Alikuwa vya kusema moshere. Nyapi vesema. Gra yake ya fali.
Ah.
Moshere si ni hatari. Anamtumia franga moshere.
Mm.
Amuzie parceli.
Uko na alikuwa anavuma kwa microscopic.
Mimi naona.
Eh. Ni ile lari kumbe jamaa alimtumia lari auzie kaka yake parcelle.
Ah, make pepe seme ile franga mkubwa wake ndio ilikuwa natuma make anakia tapia kwetu sie.
Ni hatari mshere. Ah, wanakuambia tembea uyaone ya leo sio ya jana.
Kisha vilikuwa hai sasa.
Pepeseme kuna kula lari ya graki. Anampika maparcelle ya frappe. Anaenda muuzia parcelle kumai moshere. Kumbe Titanic ikuzama yo peke.
Ile ya barabara sasa pale.
Musingi ndabakia sa poto, poto.
Ile ya barabara.
Eh, ya barabasi walibomola. Wakasi kama wanatengeneza makuto. Livitu vya kakola kisile boro ile la tracteur ilipita pale kabomola. Frappe anabaki kuna zivuma na wanaume.
Sivyo tambia grake nini sasa?
Achana na ule jo moshere, mimi niko napita. Niona nikiwa kupatia habari moshere pepe seme.
Ah.
Mai mshingo. Mai mshingo.
Eh, moshere kwa jitapa sana moshere. Eh, nilikuwa sasa muogopa.
Mwenzako alikuwa piga kitoko saa hizi hivi mai mshingo. Sasa naona kwa sababu hataka kusongea hapa mko mlokali.
Nilikuwa sasa muogopa. Ah, moshere singwa tumika.
Ndio kusema hamna tukasema sasa si Patrick hapa. Jana mtu anakia dame bugali na kwa problem.
Ah. Hapana, nilikuwa tumika wewe sasa filmu.
Akizuri niko mswaumu. Sasa utapatana baba.
Eh, moshere. Sawa sawa moshere. Tonana. Eh. Eh, kweli.
Karibu sana ndugu yangu.
Ndio. Karibia kabisa.
Mbona kama vile uko sawa?
Ndugu yangu, sijui kama nianzie wapi. Doki naishiwa.
Ah, unaishiwa nini ndugu yangu? Mbona kama sikuelewi?
Niko na problème très sérieux.
Mhm.
Problème ni nini? Mimi naishi Bulaya.
Naam. Najua nafahamu hiyo.
Ndio.
Mm.
Nilituma makuta kwa petit frère yangu anijengee. Nikatuma turu ya kwanza makuta auze parcelle kubalabala akauza. Nikatuma tena ingine kubalabala akauza. Nikamwambia mcondition yangu ile manyumba zote kwa de nouveau de nouveau. Mais kitu ya kunishangaza ndugu yangu, bitu aenda nifanzia kama ni mtu mwingine, mtu nampatia confiance atake petit frère tu kutumbu moya, tulizaliwa tusie bawili tu, banafanyaga na ndugu aye. Niambie kwanza, banafanya na ndugu aye?
Okay, sawa na kweli. Maana ndugu yako ulikuwa unamtumia pesa. After kumtumia pesa akakwambia, ukamwambia kwamba akutengenezee juu ya barabara, sivyo?
Ndio.
Alafu ukaja wewe ukutana sio gisi ulivyokuwa unapanga wewe.
Hakuna rafiki yangu, hakuna.
Ulikuta anafanya nini sasa?
Ananibeba munyumba moya hivi, ndugu yangu, sijui kama nikuambia yeye.
Mhm.
Kama ni nyumba, kama ni chicha, sijui. Nyumba ya de nouveau kene unionyeshe nyumba katicha moya hivi. Tena ishaka yaya mai yote.
Oh. Yaani amekuuzia kwenye Tanganyika?
Donc kutanganika mai, donc lupango yote na yala mai. Faut voir sasa nyumba najenga sasa. Ile nyumba ya vile kama banauza, kama banauza haizi fika hata 20 hata $20,000 haizi fika.
Ah, pole sana ndugu yangu.
Eh?
Ila usahau kitu kwamba Tanganyika imepanda.
Ndio rafiki yangu. Tanganyika napanda.
Ndio.
Mimi kumwambia asiniuzie karibu na mai. Nimwambia balabala tu malupango zote uze ku balabala. Mais chose grave ene niuzia kulaki. Eh? Donc nyumba ya kwanza. Eh? Ina banana mie iko mulaki njo.
Ila acha nikushauri rafiki yangu. Hivi ulipata habari huko Ulaya kwamba barabarani huko ushaanza kubomoa nyumba?
Sikuwa najua hata habari moja. Nikia tu pale pale na engineer yake.
Tayari hivyo ushaanza kubomoa huko. Uenda utakutana nyumba na alibomoa na nyumba yako.
Ndio.
Na baharini sasa hivi maji yamepanda sana. Unajua hivyo rafiki yangu?
Mimi najua. Mimi najua.
Basi pole sana. Na usimlaumu sana ndugu yako, ulimwamini sana kuliko rafiki yako, sawa? Na ndugu ndio mtu ambaye anakuharibia kila kitu chako chote katika maisha. Ila rafiki anaweza kuonyesha njia nzuri kuliko ndugu yako, damu yako.
Sawa rafiki yangu, mimi nakusikia. Mais kitu kimoja mimi hapa sasa hivi sina tena besoin kuikala tena hapa. Ifo nirudie.
Pole sana ndugu yangu, na inabidi uende unazingatia kitu kimoja. Usimsamanishe sana ndugu yako kuliko rafiki yako. Umeelewa kile anakuambia? Alafu uende ukikizingatia kwamba ndugu na rafiki hawezi kuwa pamoja kamwe, na hawezi kusaidia kitu kimoja kamwe maisha. Asante sana.
Sawa.
Karibu tena kwangu na safari njema. Ufike salama huko.